Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ready? Mimi naitwa Juturam Kabatele Mahala, mbunifu wa alama za usalama barabarani kwa watu wenye ulemavu duniani. Na mwezi wa 4 nilipewa tuzo na Reginald Mengi ya kuwa mbunifu wa kwanza katika alama za usalama barabarani kwa watu wenye ulemavu duniani. Ni mwezi wa 4 tu ndio nilipewa tuzo hii. Mengi ni mkombozi kwa watu wenye ulemavu. Mengi ni mtu ambaye amesaidia makundi ya watu wenye ulemavu, nikiwa mimi ni mmojawapo katika kundi hilo. Na ubunifu wangu ndio umenielekeza kwa Mengi kufika mahali Mengi kufanya maamuzi ya kuhakikisha kwamba mtu huyu anapewa tuzo ambayo kwa kweli inamtambulisha katika nchi hii na dunia kwa ujumla. Alama za watu wenye ulemavu zimewekwa barabarani nyingi tu, mikoa yote, karibu nchi nzima, na iliyoweka ni serikali hii iliyopo madarakani. Kwanza niipongeze serikali kwa kufanya hatua hiyo, na walemavu wanavuka kwa urahisi barabarani. Lakini Mengi aliona kuna umuhimu mimi wa kunipa tuzo. Mamlaka au serikali zangu bado hawajafanya kitu kama hicho. Kwa maana kwamba Mengi aliona kuna umuhimu, kwa sababu kwangu ni historia. Alama hizo ziko barabarani, zitaendelea kuwepo milele na milele. Kwamba nimefanya kazi kubwa sana ambayo inahakikisha watu wenye ulemavu waweze kuvuka kwa urahisi barabarani, ambalo swala hili Mengi kama mkombozi aliliona akafanya maamuzi hayo. Kwa hiyo namtambua Mengi na nina masikitiko makubwa sana kwa sababu mkombozi wa watu wenye ulemavu ameondoka. Hatujajua, kwa mara ya mwisho ilikuwa ni mwezi wa 4 mimi ndio kumuona wakati ananipa awards hiyo pale Diamond Jubilee. Kwa hiyo naamini kabisa mamlaka zinazohusika, serikali, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ataona kama mlezi wa watu wenye ulemavu ni jinsi gani walemavu wabunifu wanatunzwa na wanapewa haki stahiki ili kuhakikisha kwamba maisha yao yanaendelea mbele na wengine waweze kujiendesha zaidi.
And as he was sitting in his car, he said, "Mr. Mengi, I'm leaving history."
Katika maisha yangu mimi amegusa kunitambua tu, kutambua hasa uwepo wa hizo alama na kuonesha kwamba huyu ni mbunifu wa kwanza wa aina yake katika swala la utambuzi wa kutambua alama za usalama barabarani kwa watu wenye ulemavu. Mengi ameliona hilo na amelifanyia kazi.
Still, but I know I can't because
Mimi nitamkumbuka, kikubwa ni kwamba Mengi ameniweka katika mwanga, amenitoa hadharani. Ni kumbukumbu kubwa sana kwangu. Nina ukumbusho wa ile awards ambayo ninayo, namkumbuka muda wote Reginald Mengi, na ni kwamba ni mtu jasiri, ni mtu mwenye moyo na ni mtu ambayo si mnyanyapaa, amewapenda walemavu na sisi tunampenda. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema Reginald Mengi kwa kazi nzuri aliyoifanya katika dunia hii katika kusaidia makundi ya watu wenye ulemavu. Mimi nikiwa mmoja wapo.
Reginald used to visit me a lot in London. And I remember one time when I very sorry that I'm reminding all of you about
Kwa nafasi yako unatamani nini kifanyike kwa ajili ya kumwenzi mzee?
Kifanyike ni kumwenzi tu yale aliyokuwa anayafanya ambayo ya kuwatambua watu wenye ulemavu, basi hili ni kubwa sana, mamlaka zinazohusika zione umuhimu wao kufanya. Na bahati nzuri mambo haya yako kisera sana. Wakichukua sera ya mwaka 2004 wataona mambo gani ambayo walemavu wanatakiwa wafanyike na mamlaka zinazohusika zifanyie kazi. Mengi alikuwa anafanya haya kupitia katika sera ya nchi tu, lakini akawa anatumia kuwa nao pamoja, kuwa nao karibu na kujua shida zao. Na sisi tungependa viongozi wa nchi wasogee karibu na makundi haya kujua shida za watu wenye ulemavu. Unajua, unapomweka mbali mtu mwenye ulemavu anajiona yuko mpweke na matokeo yake anaonekana ni mtu ana hasira kwa sababu matatizo yake au mambo yake hawezi kutatuliwa na wahusika. Kwa hiyo tunaomba kama iliyoahidiwa leo, watu wafuate nyayo za Reginald Mengi katika kusaidia makundi ya watu wenye ulemavu.
I don't know why we Africans put our
Neno langu la mwisho kwa familia ni kwamba naiomba familia iendelee kuendeleza makampuni ya Reginald Mengi, iendelee kuendeleza mambo aliyofanya Reginald Mengi, hasa kwa kuwa karibu na watu wenye ulemavu. Yule atakayeshika mamlaka hizi basi aone umuhimu kuendeleza mambo haya ya watu wenye ulemavu, na jamii kwa ujumla ifike mahali ione kwamba watu wenye ulemavu wanaweza, na hiyo ni ukweli kama alivyosema Reginald Mengi, I can. Tunaweza tukafanya vitu vizuri zaidi. Ni kama mimi mmoja wapo nilofanya, na inaonekana ni mbunifu wa alama za usalama kwa walemavu nchini na duniani, inafahamika hivyo. Kwa hiyo ina maana tunaweza hivyo vitu katika kuvifanya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.